Mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Nada Songo, mkazi wa kitongoji cha Manyata, kijiji cha Chioli, wilaya ya Chemba, mkoani Dodoma, ameuawa wakati akikaidi kukamatwa kwa kosa ambalo alikuwa akituhumiwa la kutishia kuua kwa silaha za jadi aina ya mshale. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, Martin Otieno, amesema kuwa mtu huyo ameuawa wakati akikaidi kukamatwa kuhusiana na kosa ambalo alikuwa anatuhumiwa nalo la kutishia kuua kwa silaha za jadi.
Chanzo cha tukio hili ni kwamba tarehe 27 mtuhumiwa huyu alihatarisha amani katika kitongoji hiko cha Manyata ambayo iko kijiji cha Chioli kwa kutishia watu kwa mishale inayodhaniwa kuwa ya sumu. Kwa hiyo askari polisi tulipata taarifa na tukaenda kuanza kufanya ukamataji, lakini mtuhumiwa huyu alitoroka na kukataa amri halali ya kukamatwa kuhusiana na makosa hayo ambayo alikuwa anatuhumiwa nayo. Kwa hiyo ilipofika tarehe 28 tulipata taarifa kwamba mtuhumiwa huyu amerejea pale kijijini na ameendelea kutishia usalama wa watu katika kitongoji hicho.
Aidha, kamanda Otieno amesema askari walipokwenda kumkamata aliwashambulia kwa kutumia mishale inayodhaniwa kuwa na sumu na kumjeruhi askari mmoja.
Kuna askari wetu mmoja namba H9377 PC William, mshale ulimpata tumboni upande wa kushoto, lakini pia kuna askari mmoja wa akiba aitwaye Madodo Juma, na yeye pia mshale ulimpata mguuni. Kwa hiyo huyo askari wetu tulimchukua akaenda akapata huduma ya kwanza katika zahanati pale ya Chemba, lakini sasa hivi tukawa tumemrifaa jana akapelekwa hospitali ya Benjamin Mkapa kwa ajili ya kupata matibabu zaidi, lakini hali yake inaendelea vizuri.
Hata hivyo, kamanda Otieno amesema mtuhumiwa huyo alikamatwa akiwa na silaha mbalimbali na hapa anaeleza.
Tulimkuta akiwa na mishale 23, pinde 2, visu viwili, ala ya kuwekea mshale, dawa mbalimbali za kienyeji, lakini pia tulimkuta akiwa na hati ya kifungo cha gereza la King'ang'a Kondoa ambako alifungwa alikuwa ni mfungwa namba 46 wa mwaka 2022 na alifungwa kuanzia tarehe 13 mwezi wa 8 hadi tarehe 11 mwezi wa pili. Aidha, wakati pia tunaendelea kufanya ufuatiliaji katika maeneo yake hapo ambapo alikuwa ameishi marehemu, alikuwa amechimba maandaki mawili ambayo alikuwa anayatumia kwa ajili ya kujificha baada ya kufanya matukio.
Kutoka jijini Dodoma, Roda Simba, Tanga TV.